Mjambo tena, Pendo TV hapa, nimerudi kwa mara nyingine tena, na ni tumaini langu ya kwamba mahali popote uko ubuheri wa afya na umzima. Na kuambianga ya kwamba ukiona Pendo TV ujue mambo yote yako sawa, na hapa tuko ili tukaweze kusaidiana, tukaweze kuelimishana. Si ya kwamba mimi ninajua zaidi, lakini kunaweza kuwa pia kuna mtu pia pale anajua kuniliko, na ni vizuri tukaweza kufanya nini, vizuri tukaweze kuelimishana. Siku ya leo nataka kuongea juu ya nini? Nataka kuongea juu ya kitu kinaitwa premature ejaculation. Kuna mwanaume mwenye akiingia anamwaga prematurely, kama wakati hujafika anafanya nini? Anamwaga premature ejaculation. Nini inasababishanga mwanaume kumwaga prematurely? Kwa nini mwanaume anamwaga prematurely? Hiyo ndio mjadala ya leo ambao nataka tuongee, lakini kabla hatujaanza mazungumzo yetu, ninakuomba tu ukaweza kushare, kulike na kusubscribe katika TV ya Pendo TV. Unapoangalia movie zangu ni vizuri ukaweza kushare, kulike na kusubscribe na ukaache comment pale. Na kwa my subscribers nataka kurudisha shukrani sana, ni kwa sababu mumenishikilia kwa njia ya ajabu sana, na Mungu awabariki sana. Na ufinye kengele ndiposa wakati ninaweka tu video inakufikia ukiwa mtu wa kwanza. Finya kengele ndiposa nikiweka video inakufikia ukiwa mtu wa kwanza. Kwa mara nyingine karibuni sana na mujisikie mkiwa mahali ambapo panafaa. Kwa nini wanaume wengi wanamwaga prematurely? Ni nini inasababisha mwanaume kufanya kumwaga prematurely? Jambo la kwanza ambalo huwa linasababisha mwanaume kumwaga prematurely, kuna kitu kinaitwa masturbation. Masturbation ni nini? Ni ile jambo ya mwanaume kujiguzaguza, anaguza ume wake, anashikashika ume wake, anaanza ni kama anaukamua ili akaweza kufanya nini? Ili akaweza kumwaga. Na sana sana wale ndugu zetu ambao wanakaa upande wa Gulf, maybe upande kama Dubai, Qatar, upande kama Saudi Arabia, hawa wakati mwingi hawakuangi na wapenzi, na wakati mwingi wanajikutanga katika hili jambo la kufanya nini, hili jambo la kujishikashika, wanajipaka sabuni, wanaanza kushikashika, kupambaza, kupapasa ule ume wake, anaupapasa anaupapasa mpaka anafanya nini, mpaka anamwaga. Wakati unazoea kitu kinaitwa masturbation, masturbation huwa inaleta madhara makubwa sana. Watu wengi hawajui, lakini masturbation inasababishanga madhara makubwa sana, kwa sababu ukiingia katika lile jambo la masturbation na uzoee, ikuwe ni mazoea, wewe ushazoea kufanya kitu kinaitwa masturbation, hata ukuangi na hamu ya mwanamke, wewe unaonanga mwanamke unatoroka, unatakanga kufanya nini? Unaenda unajifungia katika rumu fulani, unaanza kufanya kitu kinaitwa nini? Kinaitwa masturbation. Kwa hivyo jambo la kwanza ujue kwamba uume wako umeuzoesha nini? Umeuzoesha mikono. Hiyo mboro yako umeizoesha nini? Umeizoesha mikono. Kwa hivyo na ujue mikono iko na nini? Mikono iko na mifupa, na ujue uke hauna mifupa. Ujue mikono iko na mifupa na ume umeundiwa nini? Umetengenezewa uke. Kwa hivyo ume na uke unapopatana hapo panakuanga na combination mzuri sana, ni kama magnet. Lakini sasa wewe umezoea kufanya nini? Umezoea kutumia mikono yako. Kwa hivyo wakati umezoea kutumia mikono yako, unabadilisha uume wako sasa, unazoea nini? Unazoea mikono. Na wakati utakapoenda kuingia katika uke, ni kwa sababu umekaa sana bila kuingia mahali pale, uume wako unakuwa sensitive. Wakati tu una sense ile joto ya mahali pale, wakati tu una sense joto ya uke, ukiingia tu hivi, hata kabla hujaingia unafanya nini? Hiyo joto inakuweza, unashusha wazungu. Hiyo inaleta kitu kinaitwa premature ejaculation. Unamwaga kabla hata hujaingia ndani prematurely. Ni kwa sababu gani? Umezoea kufanya masturbation, umezoesha uume wako masturbation, umezoea kujisaidia we mwenyewe, wazungu wanatoka, zile mbegu zinatoka, badala ya kuziingiza mahali ambapo panastahili, umezoea kujifanyia wewe mwenyewe. Kwa hivyo hiyo ina madhara mengi sana, inasababisha huna haja na mwanamke, wewe unatakanga tu kujifungia mahali ujifanyie hiyo kazi, uzushe wazungu. Inasababisha jambo lingine, ukiingia mahali pale, ukiingia katika uke, hakuna kitu utafanya, utaenda tu kama umezusha wale wazungu. Jambo lingine ambalo linasababisha premature ejaculation.
Ama kuzusha wale wazungu kwa mapema ni jambo lipi? Kuna hili jambo linaitwa pornography. Wanaume wengi sana wametorokea kwenye pornography. Unaona mwanaume ametulia mahali, anaangalia simu, unashindwa kwa nini mtu amenyamaza hivyo. Kumbe huyu mtu lile jambo anafanya kitu anaangalia picha za pornography. Pornographic material zimeaffect watu wengi sana, kwa sababu ukiwa mwanaume umefeed mawazo yako pornographic material, unaangalia vile watu wanakulana, wanafungulana, wanafanyana, unaangalia tu kwa video vile watu wanafanya, na wewe ukiangalia vile watu wanafanya tayari ushaingiza mawazo yako hapo, na ndiposa unaonanga hata mwanaume akienda kitandani na mwanamke inakuanga ni vigumu sana kufanya nini, ni vigumu sana kufurahia hili tendo. Kwa sababu yani yeye mwenyewe amejizoesha kujionea nini, kujionea pornography, na wakati anaona hizi picha mitandaoni anazoesha mawazo yake kuziona, uume wake hata wakati atakapopatana na mwanamke hata kuwa na ule uwezo wa kufanya nini, wa kuzusha wale wazungu, hata furahia hili tendo la kugongana. Ni kwa sababu kile ambacho una feed mawazo yako, hicho ndicho mawazo yako itaadapt. Umezoesha mawazo yako picha za pornography, unaonanga vile watu wanafanya, unaonanga vile mwanaume anachukua uume wake anaingiza. Kwa hivyo wewe hauna mke, lakini sasa wewe unazusha wazungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya pornographic materials. Hiyo ndio inafanyanga unaona mwanaume hata akiingia mahali pale analemewa na anafika mahali panaitwa kuejaculate prematurely. Haijafika, lakini wewe tayari umefanya nini? Tayari wazungu washatoka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umezoesha mawazo yako kuona pornographic material. Na ni vizuri uachane na hizi picha za pornography kwa sababu zitaathiri maisha yako, zitaathiri hata ndoa yako wakati utapatana na mke. Na ndio maana unaona watu wengi hata wakioa hawawezi wakaweza kufanya ni wawezi wakakaa na wake. Unaona mwanamume anaacha mke wake kitandani, anaenda kufanya nini? Anaenda sitting room kuwatch picha za nini? Za pornography, kwa sababu amezoea kufanya lile jambo. Na ujue jambo lingine ni ya kwamba wakati unazoea kufanya hili jambo la kuona hizi picha za pornography ama kufanya kitu kinaitwa masturbation, unakuanga addicted. Na ukikuwa addicted, kutoka kwa hili jambo inakuanga ni vigumu sana. Kuingia ni rahisi, lakini kutoka inakuanga ni vigumu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa kama huu ni kama ufalme wa shetani, inakuanga ni kama ufalme wa shetani by the way. Kuingia mahali pale, kutoka inakuanga ni ngumu sana. Na ndiposa naambianga watu usijizoeshe kuona hizi mambo zenye hazistahili, kwa sababu kuingia itakuwa ni rahisi, lakini wakati utataka kutoka itakuwa ni vita na hautaweza kutoka. Jambo lingine linasababisha, nimeongea juu ya masturbation, nimeongea juu ya pornographic materials. Jambo lingine ambalo linasababisha premature ejaculation ni kitu kinaitwa sensitivity. Uume wako uko sensitive sana. Wakati uume uko sensitive, unapoingia tu mahali pale huwa haukawii, unaingianga tu hata sekunde ijaisha, kuingia tu hivi umeshafanya nini? Umeshashusha wazungu. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu uume wako uko sensitive. Wakati uume unakuwa sensitive, hauwezangi kufanya nini? Hauwezangi kugonga mwanamke, hauwezangi kuhold zile wale wazungu, hauwezangi kuwa hold. Kwa hivyo unapoingia tu hivi unaendanga kama umefanya nini? Unaendanga kama umezusha. Sensitivity ni kitu kingine kinasababisha premature ejaculation. Jambo lingine ambalo linasababisha kitu kinaitwa premature ejaculation, pengine wewe ushawahi pitia mambo ukiwa mdogo, maybe umeshawahi kuwa sodomized, ulisodomiziwa, ama uko na ile trauma, mawazo yako yako na trauma, ama uko disturbed, kuna jambo ulipitia ukiwa mdogo. Na hata sio ukiwa mdogo, kuna wale wanaume hata wanasodomiziwa wakiwa watu wakubwa. Maybe ulipatwa na wakora wakakushika, wakakufungia mahali, wakafanya nini? Wakakusodomize. Wakati unakuwa na ile trauma ya kusodomiziwa, hata wakati utaona mwanamke hautaweza, ni kwa sababu ya ile trauma, utaenda kama umefanya nini? Utaenda kama umezusha wazungu. Kwa hivyo tu utakapoona uke tu hivyo ni kufanya nini? Utaenda kama umewazusha, kwa sababu uko na lile jambo la kuwa traumatized, ulitraumatiziwa, mawazo yako yamekuwa traumatized, hayako sawa, yako na shida fulani. Hilo ni jambo Lingine ambalo lina cause kitu kinaitwa premature ejaculation. Na pia nikiwa pale pale niongezee, hii trauma inakujanga na kitu kinaitwa uoga. Uoga unasababishwa aje? Uoga unakujanga hapo wakati ulikuwa traumatized, ukiingia mahali pale unaonanga ni kama hautafanya vile inavyofaa. Ukiona mawazo yako, ukiprepare mawazo yako, uyaonyesha kwamba umeingia mahali pale, lakini hautaweza kufanya jambo vile linastahili. Ukiingia tu unaendanga kama umezusha wazungu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hata wewe mwenyewe haujiamini. Kutojiamini ni kitu kibaya sana, kwa sababu utaenda tu kama umefanya nini, kama umezusha wale wazungu. Nikimaliza nataka kusema ya kwamba kuna wanaume ushaienda ukakutana na wanawake, baadhi ya wanawake wako na experience ya nini, ya ngono, ukapatana na wanawake wawili watatu, wakati mlifumbulana akakwambia hata hujui mambo ya ngono, hata hujui kumfanya, hata hujamfumbula vizuri, hujamgonga vizuri. Unaposikia mwanamke anakuambia hivyo, mwanaume huwa anaingia na wasiwasi, na hata akienda mahali pengine anaonanga ni kama lile jambo litajirudia, ni kama hataweza kufanya nini, ni kama hataweza kulitimiza vizuri. Kwa hivyo huyu mwanaume hufanya nini? Huyu mwanaume anaingianga tu mahali pale, na kwa sababu hataki kupata disappointments, akiingia tu mahali pale, wazungu wanafanya nini? Wazungu wanatoka. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo tu ambayo anafanya mtu apitie jambo linaitwa premature ejaculation, ama mwanaume akuwe na kitu kinaitwa premature ejaculation. Hapa ni kusoma, tunasoma na tutaendelea tu kusoma hadi tuelimishane, tujue ni mambo gani tunafaa kufanya na ni mambo gani ambayo hatupaswi kuyafanya. Kama sasa nimekuambia mambo ya masturbation, kama unafanyanga masturbation ni vizuri uache. Kama unafanyanga jambo linaitwa kuona pornographic material ni vizuri uache, kwa sababu yataathiri maisha yako ya kimapenzi. Hautaweza kuwasilisha mapenzi jinsi inavyofaa. Siku ya leo nataka kufikisha hapo. Najua tumeelimishana, najua tumesoma, na ni vizuri ninapoondoka niwakumbusha kwamba ukubali tu kushare, kulike na kusubscribe channel ya Eunice, channel ya Pendo TV. Ukitazama Pendo TV utakuwa umeinua channel yangu sana, ni kwa sababu huo tu ndio msaada ambao unaweza ukanipatia, kushare, kulike na kusubscribe. Wacha comment mahali pale, kuna namba yangu ya simu mahali pale. Ukitaka kuwasiliana nami, wasiliana nami, nipigie simu nami nitaongea na wewe. Wacha nifikishe mahali pale na nawatakia usiku wenye baraka. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom, shalom. Bye bye.